Mgeni wa mjini, karibu katika SwahiliFriday ndani ya Sarova Stanley, alright? Kwa hivyo kama wewe ni mgeni ama kama wewe ni mtoto wa mjini, basi unajua inapatikana ndani ya CBD, in the heart of Nairobi. Kwa hivyo leo ni SwahiliFriday, mapochopocho yote mazagazaga. Njooni basi twende tukajionea, alright? Tuko naye Chef David Lugo, ako tayari, ameshatuandalia au vipi?
Ndio.
Alright. Kwa hivyo tuanze na wapi?
Haya. Haya, hii sasa hapa ni mahali kwa salads.
Aha.
Ambayo salad hizi main salad yetu ya kachumbari.
Kachumbari.
Kwa sababu leo ni Ijumaa, mapochopocho wa Kiswahili tutaona hapo mbele.
Okay. Maanake biriani pilau lazima kachumbari.
Naam.
Okay.
Haya. Hapa tuko na anjera.
Kuna anjera.
Haya, anjera hii ni kama pancake lakini mchanganyiko wa unga wa ngano na unga wa sima. Unachanganya na sukari kidogo na maji. Alafu unaupiga piga unakuwa hivi, anautengeza udada hivi.
Basi, naweza kushika?
Shika.
Naweza kushika nikajaribu?
Shika, jaribu.
Kwa hivyo waenda tu hivi na round.
Anatengeza hivi.
Waenda ukimwaga ama
Ukishamwaga tu utazungusha round. Basi unaacha. Alafu yeye sasa unafunika kiasi. Ukishafunika kiasi hiko itaiva, itafuta muda itakuwa sasa ndio hivi hapa.
waipatia muda alafu waiva. Okay, kwa hivyo hapa naona pilau.
Hapa tuko na pilau.
Ah, mimi nangoja pilau tu jamani, na pilipili yangu.
Mambo ya pwani. Pilau ndio ile. Hapa tuko na biriani.
Tukisonga biriani.
Ndio hii biriani yetu.
Angalia vitunguu. Yaani hapa waweza kunipatia kisahani, nikachukua tu vitunguu vyote nikavila alafu basi.
Sahani iko sahani hapa, iko biriani.
Ah?
Biriani hii ni ya lamb.
Okay, si tutarudi ama tuende tukiweka kidogo kidogo?
Lamb iko sawa. Unaweza weka tukapiga moja kwa moja.
Ah, tuende alafu turudi.
Haya.
Naonyesha paka ndo nisiweke kule nikagusa huku.
Hapa tuko na mchicha.
Alright.
Tuko na ugali.
Mchicha wa nazi.
Mchicha wa nazi na ugali.
Alright. Tukisonga.
Hapa tuko na vegetable curry. Hii ni panir, mata panir.
Alright. Yes.
Ni kihindi hapa kiasi. Tumechanganya menu yetu leo ni African.
Okay.
So tumeweka kihindi pia kiasi. Na hii ni rajma masala ambayo ni maharagwe.
Eh, ndio kwanza nakwambia mbona kamaragwe ile itakuwa.
Ambayo haya ni maharagwe kihindi kuna shughuli nini. Hii ni rajma masala ambayo ni maharagwe ambayo yamepikwa na viungo vya pwani.
Alright. Naona tilapia, deep fried tilapia.
Hapa tuko na samaki. Samaki ambayo imechomwa kwa mafuta. Deep fried tilapia. Ndio hii imechomwa kavu.
Okay. Mbaazi.
Hapa tuko na mbaazi za nazi.
Nazi rigi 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 rigi.
Mbaazi ya nazi.
Ndio manake kuku wa kupaka.
Twende tuko na kuku wa kupaka hapa.
Jamani.
Kuku wa nazi.
Mtu hata hujui uanzie wapi umalizie wapi. Ingekuwa ungeanzia wapi?
Ni popote tu naanza.
Uanza mwanzo ama katikati?
Naanza katikati. Haya.
Haya.
Tuko na hii ni nyama ya ng'ombe, mbavu za nyama ya ng'ombe.
Samaki. Ah. All right.
Hizi ni mbavu za nyama ya ng'ombe. Short ribs.
Short ribs, eh? Ah, okay.
Mbavu za nyama ya ng'ombe. Kuna viazi karai
Viazi karai chapati.
na chapati.
Ah. Kwa hivyo wale wa maragwe, wale wa mbaazi, chapati hizi hapa.
Kwa hapo. Mara mambo yako hapo. Haya, twende bado kuna mapochopocho mengine.
Kwa barbecue.
Kwa barbecue tuko na hizi ni mbavu za kondoo.
Short ribs bado.
Mbavu za kondoo.
Okay.
Lamb chop.
Lamb chops.
Alafu hapa tuko na boa.
Mtura. Ambao ni ndo mtura.
Mtura ya kizungu.
Ya kizungu inaitwaje? Boaz.
Ni boa.
Boaz. Ya kizungu haya yanachomwa na lotion. Lotion. Zimeambiwa words of affirmation, I'm beautiful, I'm loved, I'm focused.
Karibu. Bado tuko sasa na juisi yetu ya ukwaju hapa.
Hey.
Kuna juisi yetu ya ukwaju nafikiri utaionja hiyo.
Nipatie. Nataka kuiona. Okay.
Ionje juisi ya ukwaju.
Ungechukua tufanye cheers.
Oh, basi sasa maneno.
Ha? Wanikaribisha Sarova. Ha?
Haya.
Cheers.
Long life.
Ah, it's a long life. I love it.
Ongeza.
Mimi naona utaniacha hapa kwa juice. Nenda nenda kuja round unipate hapa.
Hayo ni mapochopocho ya. Sasa twende kwa dessert za Kiswahili.
Twende.
Kuna madafu.
Dafu hili.
Dafu hili.
Ah. Mimi kuna jisokoni.
Hautaki bado
Nataka, lakini ngoja hii mwanzo ishuke.
Haya basi. Alafu tuko na kahawa chungu.
Ah. Kahawa tungu jamani, kahawa tungu hii hapa.
Kahawa chungu. Moto utaungua.
Ah. Yataka hii, yataka na kaimati.
Hii nataka nitakupeleka pale kwa kaimati.
Ehe. Kaimati pale. Ndio hiyo kahawa tungu.
Sasa tukupatie mwenye
Yaani hapa kumkosekana tu bahari. Maana kila kitu kipo.
bahari bado ile bado.
Bahari ndogo ile.
Haya. Twende. Hapa tuko na mkate wa tambi. Nafikiri unaona mwenyewe.
Ndio umeona mkate wa tambi.
Mkate wa tambi ndio huu. Kuna matunda. Hii papai iko na kiwi.
Kiwi, naona kiwi hapo.
Tuko na pineapple.
Eat your fruits, eat your fruits, eat your fruits. Mwambie chef.
Pineapple na kule matunda.
Sana kwa wingi.
Tuko na sweet melon.
Yeah.
Iko watermelon
Hapa watermelon na inaitwaje machenza.
na chenza.
Passion.
Hii ni passion ambayo sosi yake hii hapa. Ni passion ya kula matunda. Haya. Haya ni mazagazaga ya pesa. Mazagazaga ya pesa.
Mazagazaga. Ukisikia mazagazaga ndo kama haya basi.
Mazagazaga basi ndio haya. Haya.
Ya kwako kuanzia juu mpaka chini utadhani yaani washika lift.
Kwanza juu mpaka chini. Rangi rangi zile unazozitaka. Ni ngazi ya ghorofa. Wateremka tu. Haya. Tuko na korosho mramba.
Wazita nini korosho mramba?
Korosho mramba hii.
Zita njugu za asali.
Sasa hii hapa ndio za korosho mramba. Ndio sasa hizi ndio zinaenda hii.
Ah. Ya mramba nani hiyo korosho?
Mramba korosho. Ambao sasa hivi simsim
Ah, simsim na korosho mramba ambao si yeye wasema ufuta.
ufuta huo. Ufuta ndio simsim.
Ah.
Kiswahili
Basi unaona depending mtu kapi. Sisi wa Mombasani au watu wa Rabai.
habari.
Sisi
Ambao hizi simsim na korosho mramba zinaenda na kahawa chungu.
kawatungu maanake zina sukari na kawatungu haina sukari.
Masaa ya jioni na watu wanazitumia wakati wa kupiga gumzo katika wale wazee.
Pale mwambie umemwona Chef David? Siku hizi yotoka na mama kisijui ya Kimani.
Okay. Basi mambo ndio haya.
Ah, kuna tano. Unajua kuna tano. Tano ya juu kwa juu.
Oh, high five. Haya. Karibuni. Lunch bwana.